Kwa jina naitwa Irene Sarwat, ni afisa mipango miji na vijiji kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na katika mradi huu ninasimamia wilaya ya Handeni katika utekelezaji wa mradi wa mipango ya matumizi bora ya ardhi katika mradi wa urasimishaji usalama wa miliki za ardhi. Katika mradi huu utekelezaji wake umeanza katika wilaya 67 na Handeni ni miongoni mwa wilaya ambayo inatekeleza mradi huu. Katika utekelezaji wa mradi huu tumeweza kuwashirikisha wadau mbalimbali katika utekelezaji wa mradi huu, kutoa elimu ya mipango ya matumizi bora ya ardhi kama ambavyo imeelekezwa katika sheria zetu za ardhi na sera yetu ya ardhi ya taifa ya mwaka 1995 kwamba tunatakiwa kutekeleza kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika vijiji, na sheria zimeelekeza kwamba mamlaka za upangaji wa mipango hii ni halmashauri za vijiji. Hivyo basi, wadau wote ambao wanamiliki ardhi katika maeneo ya vijiji ni wadau muhimu katika utekelezaji wa mradi huu, na tumekuwa tukiwashirikisha katika vikao mbalimbali, kuanzia vikao vya halmashauri, kuanzia vikao vya vijiji, wote wamekuwa ni wadau muhimu katika utekelezaji wa mradi huu. Na katika utekelezaji wa mradi huu katika maeneo ya vijijini, maeneo yote ya vijiji yanapangiwa matumizi mbalimbali. Kuna matumizi ya malisho, mashamba na huduma za jamii. Kwa hiyo tuna imani kabisa na mpaka sasa katika utekelezaji wa mradi toka umeanza ni vijiji 1000, mipango 1843 tayari imeshaandaliwa, na katika vijiji hivyo tunaona kabisa migogoro mikubwa baina ya vijiji na vijiji, mipaka imeshatatuliwa na kuweza kuisha, na vile vile migogoro kati ya matumizi na matumizi imetatuliwa kwa kiasi kikubwa sana. Vivyo tunatoa rai pia kwa wale wote ambao wanamiliki maeneo makubwa katika vijiji vyetu waweze kujitokeza na kuweza kushiriki katika zoezi hili la kuandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi ili kuweza kuondoa changamoto ya maeneo makubwa ambayo hayatumiki, yanamilikiwa lakini wamiliki hawaonekani. Kwa hiyo tunaomba waweze kujitokeza na kuweza kupanga pamoja mipango hii kwa ajili ya maendeleo yetu endelevu. Katika mafunzo tunayopitia mafunzo mbalimbali ya kutekeleza mradi huu, tumekuwa tukijengeana uwezo baina yetu sisi wataalamu kwamba changamoto zinatofautiana baina ya sehemu na sehemu. Kwa hiyo tunapokutana na kuweza kujengeana uwezo tofauti tofauti, tunaweza kujikwamua na zile changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa sababu tunapotekeleza mipango hii tunakutana pia na vikwazo, changamoto za hapa na pale, migogoro, maeneo yanatofautiana, geographical location, na sasa ili tuweze kujua kwamba tunatakiwa kufanya nini tunapokutana na changamoto moja na nyingine. Kwa hiyo tunapokutana na kujengeana uwezo kama hivi, tunapata suluhu ya pamoja ili tuweze kutekeleza mradi huu kwa ufasaha na kuweza kufikia lengo ambalo limetarajiwa.
Naitwa Joseph John Osena, ni meneja urasimishaji vijijini. Mradi huu ina component mbili ya utendaji moja kwa moja kwenye umiliki, usalama wa miliki. Kuna sehemu ya mjini na kuna sehemu ya vijijini. Mimi nasimamia urasimishaji sehemu ya vijijini. Katika maeneo ya vijijini tuna kazi nne kubwa tunazozifanya huko. Moja ni kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi ya vijiji. Mipango hii inaweka bayana matumizi yanayohitajika kwa wananchi ili wasigongane wala wasipigane, wasigongane, lakini waelewane wakati matumizi yale yenye tija yanaendelea. Lakini pia mpango huu inaandaa mipango kina katika vitovu vya vijiji. Vitovu hivi vinategemewa kubadilika kuwa miji siku za karibuni. Ili maeneo haya yasikue kiholela, kwenye vijiji vile tulivyofanya mpango huo, mradi huu, tunaandaa mipango kina katika vituo vya vijiji ili watu waishi vizuri na matumizi mengine ya kiuchumi na kijamii yaendelee sawa sawa, pamoja na kuweka miundombinu, kushauri kwa miundombinu. Lakini pia katika vijijini, mpango huu unalenga kutoa hatimiliki za kimila.
Kwa wananchi, kila mmoja ajue eneo lake alimiliki sheria, ili anapokuwa na mahitaji yake, hata kama ni mahitaji ya mikopo, anaweza akayapata kwa urahisi. Lakini pia ni njia mojawapo ambayo ni rahisi sana ya kuondoa migogoro ya ardhi baina ya mtu na mtu.
Naitwa Happiness Mtutwa, ni kamishna wa ardhi msaidizi mkoa wa Mwanza. Mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa iliyonufaika na mradi huu na jumla ya vijiji 60 vimepangiwa matumizi bora ya ardhi, na kwenye vijiji hivi 60, vijiji 24 ni kule halmashauri ya wilaya ya Buchosa, vijiji 20 ni kule halmashauri ya wilaya ya Kwimba na vijiji 16 ni halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Kwa ufupi, kama ambavyo ni lengo la mradi kuboresha usalama wa milki za ardhi, na wananchi wa maeneo yale wamepata fursa ya kupangiwa maeneo yao, yamepangwa vizuri, wamepimiwa maeneo yao, wameongezewa thamani ya ardhi walizokuwa wanazimiliki zamani. Walikuwa wanamiliki kienyeji, wanajenga kienyeji, lakini sasa hivi ardhi zao zimeongezeka thamani, wanajenga kwa kufuata utaratibu kwa kadri walivyopangwa. Lakini kulikuwa na migogoro pia ya mipaka ya vijiji, ya mashamba. Kupitia mradi huu ile migogoro ya mipaka imetatuliwa kwa kiasi kikubwa na imetusaidia pia, wameweza kubainisha maeneo yao ambayo wapi patakuwa sehemu ya malisho, wapi patakuwa sehemu ya kufugia. Kama mnakumbuka huko mwanzoni ilikuwa ni shida kidogo, kila siku inakuwepo migogoro ya wafugaji na wanaolima, lakini kwa kiasi kikubwa huu mradi umetusaidia.
Kimsingi mradi umesaidia maeneo mengi, hususan kwa wilaya ya Songwe ambako nafanyia kazi. Tulikuwa tuna migogoro mingi ambayo mingine ilikuwa inahusisha mipaka ya vijiji na vijiji, lakini mingine inahusisha mipaka wilaya na wilaya, na kubwa zaidi ni migogoro ya mkoa na mkoa, ambapo kulikuwa na changamoto kubwa kwenye mpaka wa mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Takriban vijiji 6 vya wilaya ya Songwe vilikuwa vinaathirika na hiyo mgogoro. Kwa wakati wa utekelezaji wa mradi tulilazimika kupambana na huo mgogoro kwa maana ya kushirikisha viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa kuchaguliwa kwa maana ya viongozi wengine wa vijiji, wengine madiwani, waheshimiwa madiwani pia tulishirikiana nao kupitia mradi huu kuhakikisha tunatatua ule mgogoro ambao ulikuwa unahusisha mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, na hatimaye tulifanikiwa. Kwa hiyo kimsingi mradi umesaidia maeneo mengi na kwetu sisi ni wanufaika wakubwa kupitia mradi wa uboreshaji usalama wa miliki za ardhi.